Vijana wanaofanya kazi kwenye machimbo hatari ya changarawe katika kijiji cha Kitanga katika kaunti ya Machakos sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kuokoa maisha yao kwa kuwapa kazi mbadala. Zaidi ya vijana 100 hufanya kazi ya uchimbaji changarawe kwenye machimbo hayo hatari, na sasa wanatoa wito kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Machakos kuingilia kati mvutano kuhusu machimbo hayo baada tu ya serikali kuwataka kuondoka mara moja kwenye machimbo hayo. Machimbo hayo yanasemekana kupelekea kukauka kwa vyanzo vya maji katika kijiji hicho na kukauka kwa bwawa lililotumika na wenyeji na sasa kusababisha wenyeji kutumia maji chafu ya machimbo hayo. Kwa muda wa miezi 6 iliyopita, zaidi ya watu 8 wamefariki katika kaunti ya Machakos kutokana tu na kuporomoka kwa machimbo, wakiendeleza bila shaka uchimbaji wa changarawe kwenye machimbo mbalimbali. Kisa cha hivi karibuni kikiwa ni mwezi uliopita ambapo mtu mmoja alipoteza maisha yake katika eneo la Kimangu akichimba changarawe kwa kuangukiwa tu na maporomoko ya machimbo.
Chenye ilichangia mimi kuona hii kazi ya mchanga, kuchimba mchanga ndo sawa, kwa sababu nitafuta kazi ikapotea, kwa sababu hii corruption ndo mingi bana, hakuna kazi ingine, corruption ndo mingi. Ukienda kwa unaambiwa leta za hongo bana, hii hapana, hatutaki hiyo bana.
Niko sehemu ya Kitanga, mahali vijana wanatoa mchanga. Tafadhali mimi naomba mheshimiwa wetu Ngunga Caleb wakuja waangalie maslahi ya hao vijana. Juu hata kazi ikitokelezea ya vijana kwa kazi kwa vijana hatuoni mtu anakuja anatusaidia. Ile kitu ingine ya maana ni sisi sote tuko na mabibi na mabibi wanataka kukula, watoto wako shule. Sasa tutafanya nini? Si mkuja at least mtusaidie. Wazee wetu wakiingia kwa shimo watoe mchanga, kanjo inakuja inawasumbua. Kila saa ni pesa, kila saa ni pesa. Watoto wa shule wanatakikana pesa, hakuna pesa. Sasa tutafanya aje? Serikali si mkuje mtusaidie. Hivyo tu ndio tunataka sisi.
Na hii damu ilikuwa zamani, ilikuwa maji mengi, lakini hawa vijana wakaanza kuchimba mashimo wakitoa mchanga wa kuuza na wakaharibika. Unaona sasa hakuna maji hapa, ni kidogo. Na hiyo mashimo ikaanza kuleta maji kidogo, na ni ngumu sana kwa mama kama mimi kuingia hiyo mashimo. Ukiingia hapo unasikia si pazuri.
Kwa majina naitwa Faith Mumo kutoka kijiji ya Kitanga. Mimi hapa ndio nafanyanga kazi. Kazi yangu inakuanga kuuzia vijana chakula. Mimi kama mama nakujanga hapa juu ya tegemea watoto wangu. Nilienda shule nikasoma nikaambiwa nijitegemee. Sasa hapa napatanga chakula ya watoto, ya kulipia school fees na ya kujitegemea mimi mwenyewe. Juu kwa boma kuna mambo mengi nafaa kufanya. Hizi mashimo hao vijana wakifanya kazi zinakuanga very risky sana. Hawa vijana kila usiku wa mama wa hiki kijiji tunalalanga tukiwashikilia tu kwa maombi, ndio hizi mashimo zisianguke. Kwa hivyo serikali tunawaomba kama mnaweza pata kazi ya hawa vijana wote, muwachukue muwapeleke kwa kazi, lakini msiwaambie wakae chini. Juu wakikaa chini kwa kijiji yetu kutakuwa na waizi, hatutakuwa na kuku, hatutakuwa na ng'ombe, hakutakuwa na usalama wowote.